Wa Bwana, mbeba maono wa taifa letu la Tanzania na Magomeni nzima kwa ujumla, ili wake kwa waume waweze kumlingana Mungu kwa matendo yao, waweze zao, kumlingana Mungu kwa mienendo yao.
Wewe! Hey, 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 hey.
Hakuna lisilowezekana mbele za Bwana.
Haleluya!
Amen!
Hii ni jioni njema ambayo jioni Mungu ameweza kutuwezesha, na jioni ya leo tuko maeneo haya, tumekuja kwa sababu moja tu, kwa sababu Mungu anatupenda.
Yeah! Wewe! Yeah, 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 yeah. Wewe, wewe! Yeah! Anthony Linze! Yes! Oh, yes!
Na hapa nitakwenda kusoma maandiko machache tu ambayo yanayokwenda kuthibitisha kuwa jioni ya leo yuko Mungu anayetupenda. Basi nisikilize, baba uliopo maeneo haya, mama uliopo maeneo haya, na kijana mwenzangu ambaye upo maeneo haya, basi nisikilize kwa umakini, maana dunia ipo na dunia inapita. Basi bila kupoteza muda, takwenda kusoma watu wawili hawa ambao watatupa mwongozo jioni ya leo. Haleluya!
Wewe!
Basi taenda kusoma mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa ni Adamu na Eva. Biblia inaniambia basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni ambao Bwana mwanamke eti ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya mti wa matunda ya mti. Haleluya! Matunda ya mti wa bustani. Mwanamke akasema nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiyale, hakika mtakapoyala matunda hakika mtakufa. Haleluya! Ni muda wa saa 9 huu ambao tumekuja mahali hapa. Ninakwenda kuwazungumzia watu wawili ambao ni Adamu na Eva, ambao aliwafanya Bwana Mungu akawakabidhi bustani iliyokuwa na matunda yote unayoyajua hapa duniani. Kama ni maparachichi yalikuwepo, kama ni limao zilikuwepo.
Wewe! Wewe!
Baba, ninakuambia, ila kaambiwa kuna tunda moja ambalo liko katikati, hilo usile, hakika utakapokula utakufa.
Yes! Yes! Hilo hilo! Yeah, yes! Hey! Ndio!
Sasa ikatokea sasa, kama ilivyo desturi, kama ilivyo desturi, mama ametoka na kikapu chake kwenda sokoni kwenda kuemea.
Hey! Ehe! Ikawaje mtumishi? Ikawaje? Hey! Ehe! Ndio!
Baada ya kufika kule, akakutana na yule ibilisi, akamnong'oneza, akasema lipo tunda moja, amesema hakika mtakapokula mtafanana naye.
Hey! Ehe! Uma uma! Yes! Yes, yes, yes! Ah! Ah!
Haleluya!
Amen!
Wanadamu wawili hawa ninaowazungumzia jioni ya leo, ninaowazungumzia jioni ya leo.
Eh! Ndio, ndio.
Baada ya hapo Eva akawa amemsikiliza yule nyoka.
Eh.
Baada ya kumsikiliza tunda lile akawa amekula. Baada ya kula akabeba lingine, kama ilivyo desturi ya wamama, akampelekea na mmewe.
Ehe!
Haleluya! Yes, akapeleka kwa mmewe. Baada ya kula lile tunda, wakajiona wako uchi.
Uchi!
Nakwambia jioni ya leo, yako mavazi unayotakiwa kuyavaa jioni ya leo. Ninakuambia mwanamke pamoja na Adamu wakawa wamejiona wako uchi. Bwana Mungu kama ilivyokuwa desturi yake akaenda mpaka kwenye ile bustani, akamkuta Adamu na mkewe hawapo, wamekwenda kuji Walienda mahali fulani wakajificha, wakasema, wakajificha. Mungu akawaita, Adamu uko wapi? Na jioni ya leo na ninakuita wewe ambaye jioni ya leo Yesu anawaita. Wamejificha, wakajiona wako uchi, wakajificha. Dhambi, ninakwambia jioni ya leo, dhambi ni mbaya. Dhambi inakufanya uwe uchi, dhambi inakufanya usiwe na ujasiri, dhambi inakufanya ili usiwe na ujasiri na Mungu. Lakini jioni ya leo nakwambia yuko mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuja duniani ili atakayempokea ili awe na uzima, kisha uzima wa milele tele. Haleluya! Tunamhubiri huyu Mungu aliye hai, ambaye aliyewaumba Mungu akawaweka kwenye bustani, wakaenda kwenye hiyo bustani wakajiona wako uchi. Mwisho wa siku, ndugu yangu, wewe, haya ya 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 ya, nakwambia jioni ya leo Yesu anao uzima. Ukimpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, hutajiona uchi tena, utavikwa mavazi mengine ambayo mavazi hata pepo likija lenyewe unalifukuza, hata majini yakija yenyewe unayafukuza, makahaba wakija wenyewe unawafukuza, ulevi ukija wenyewe unafukuza, uzinzi ukija wenyewe unafukuza. Na jioni ya leo ninakuita kijana mwenzangu, njoo kwa Mungu aliyekuumba. Usije ukawaona vijana hawa wanalo vazi ambalo linawafanya wawe wajasiri, ambalo linawafanya ili wawe wajasiri. Jioni ya leo wamevikwa mavazi mengine, na jioni ya leo ninakwambia ndugu yangu, dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Kama ni pombe, wote tulikunywa, lakini hatukuwa na faida. Na siku moja tukaenda kwa Yesu tukasema tunazo dhambi, Baba tusafishe. Na tuliposafishwa tuko huru na tumeokolewa, na baada ya kufa tunaingia mbinguni. Uwe na uhakika wewe mwanadamu, jioni ya leo tupo mahali hapa tunakwambia dhambi ni mbaya. Maana mzaliwa wa kwanza Adamu na Eva walipolila lile tunda wakajiona wako uchi, na dhambi ni mbaya. Ndugu yangu, nakwambia tuko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mambo mengi, mambo ni mengi Dar es Salaam. Wengine wanasema wako bize, lakini nakwambia kijana, kuwa bize kwa Yesu, maana siku moja utamwona Yesu. Kuwa bize na Yesu, maana siku moja utaenda mbinguni. Wengi wamesema hakuna utakatifu duniani, lakini nakwambia jioni ya leo yuko Mungu aliye hai, anaweza kubadilisha ukaitwa mtakatifu, ukawa na vazi lingine. Haleluya, haleluya. Hayo ni maneno machache tu tumeyaleta kwako mchana wa leo saa 9 hii. Tunakwambia wewe kijana, dhambi ni mbaya na dhambi inaua. Maana kama ni dhambi tu, dhambi wote tumezifanya, lakini hazina faida kwenye maisha ya mwanadamu. Aliyekuwa na faida kwenye maisha yako ni Yesu pekee, ndiye mwenye faida kwenye maisha yako. Pombe haina faida kwenye maisha yako, uzinzi hauna faida kwenye maisha yako. Lakini nakwambia jioni ya leo, unapoisikiliza sauti hii, kimbia, kimbia, ujiokoe nafsi yako, jiokoe nafsi yako. Kwa Yesu kunalipa, tunalipa Na vijana tupo mahali hapa tunamshangilia Mungu kwa sababu ametutoa mbali, ametutoa mbali kule kule uliko, kule kule uliko, wote tumetoka huko huko. Lakini jioni ya leo ninakwambia yuko mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Utakapokuja ukasema nimesurrender, na jioni ya leo wako watumishi wa Mungu wataenda kuomba maombi, na baada ya hapo utajikuta uko huru, na dhambi tena itakutesa katika maisha yako, na dhambi tena itakutesa kwenye nyumba yako, na dhambi tena itakutesa kwenye familia yako, na dhambi tena itakutesa mahali popote utakapokuwepo. Utakuwa jasiri kama simba. Haleluya! Mungu ni mwema. Haleluya! Basi tunakwenda kuahirisha tena, na jioni ya leo ni jioni njema. Uliyesikia sauti hii ukasema sasa ni wakati ambao ni wa kugeuka, maana kugeuka ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe dhambi zinakushuhudia wewe mwenyewe, maana kama vile Adamu na Eva walipolila lile tunda wakajiona wako uchi, na jioni ya leo wewe unajua, wewe ni shahidi jinsi ambavyo dhambi ilivyokutesa na utajiona uko uchi, kama vile mzaliwa wa kwanza Adamu akajiona yuko uchi. Basi na jioni ya leo unaposikia sauti hii, usikawie kuja umwamini Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Basi takwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao ni mzuri wa kuwa na wewe na wewe uliyetusikiliza. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu, na baada ya hapo tutaenda kuomba. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako nyingi. Baba, asante kwa jioni ya leo, maana umetuwezesha tupo katika eneo hili na walio wengi wamesikia habari zako, jinsi ambavyo Adamu na Eva walipokula lile tunda wakajiona wako uchi, lakini Bwana uliowawezesha jioni ya leo wamesikia sauti hii na wameona jinsi ambavyo walivyokula lile tunda wakajiona wako uchi. Angalia baba huyu, angalia mama huyu. Basi jioni ya leo usiufanye mioyo yao kuwa migumu, bali wageuzwe kama vile mwanao Yesu Kristo ulivyomtuma kuja duniani, ukasema na Yesu Kristo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba huyu na mama huyu wanayo mizigo, Baba wawapumzishe jioni ya leo. Baba, nakabidhi mikononi mwako, nikiomba neema ikaendelee kuwa kwao katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Haleluya, haleluya. Basi wewe ambaye umesikia sauti hii, basi kama wewe utasema nakuja, wewe njoo mahali hapa ili tuweze kuongoza sala ya toba. Haleluya. Na ukiona tena kuwa hapa labda sasa hivi una kazi nyingi, sisi tunapatikana Magomeni, Magomeni kwa Dastani Kanemba. Wewe ukija pale masaa yote tupo mahali pale. Kama unahitaji maombezi, wewe njoo. Kama usiku unasumbuliwa na mapepo ulali, wewe njoo pale, utafunguliwa na Yesu atakuweka huru katika maisha yako. Haleluya, amen.